Mkuu wa wilaya Mkoani Khatib Juma Mjaja amesema mwani ni bidhaa iliyo na thamani duniani, hivyo kuwataka wakulima wa zao hilo kuendeleza kilimo hicho ili kunufaika zaidi. Ameyasema hayo huko Chokocho, wilaya Mkoani, katika mafunzo ya wakulima wa mwani ya usimamizi wa biashara na kukuza biashara kwa mwani, na kusema kuwa ni vyema kuyatumia kwa vitendo mafunzo hayo. Aidha, ameipongeza taasisi ya Maisha Bora Foundation ambayo inaongozwa na Mama Mariam Mwinyi, mke wa Rais wa Zanzibar, kwa kuona wajasiriamali kuwapatia mafunzo ili kujikuza kiuchumi.
Bahari yetu bado ni nzuri, kwa hivyo mwani wetu bado una thamani kubwa. Kwa hivyo tukishikilia kilimo cha mwani, tuyashikilie mafunzo ambayo wenzetu hawa wanatuletea, tutaona thamani yake kama ambavyo tumeanza kuona. Siku tunatakiwa tuongeze elimu. Kwa hivyo mafunzo ambayo tumekuja kupewa ni kuhakikisha kwamba tunaboresha bidhaa zetu tunazozifanya, tunaboresha kilimo chetu. Kwa hivyo mwani ni bidhaa ambayo duniani kote hivi sasa thamani. Sisi wengine tukiamka asubuhi tunapata uji wa mwani. Hali yangu ni kwamba bei ya mwani itaongezeka zaidi. Tukiweza kusarifu ndio ambapo mwani unaongezeka bei zaidi.
Kwa upande wake, afisa mradi kutoka taasisi ya Maisha Bora Foundation Elizabeth Simba amesema kinachohitajika kutoka kwa wadau mbalimbali na serikali ni kuhakikisha wanaangalia namna za kuwashika mkono wakulima hao ili waweze kuyabadilisha mafunzo hayo na kuwasaidia kiuchumi.
Ambacho tumeweza kugundua kupitia mafunzo haya ambayo tumeanza tangia tarehe 25 mwezi wa 9 2024 ni kwamba wakulima wa mwani wana ari ya kupokea mafunzo. Of course tumegundua kwamba mafunzo wanayo na wameyapata, ila jitihada ambazo zinahitajika zaidi kutoka kwa wadau mbalimbali na serikali ni namna ya kuwafanya watumie mafunzo haya na ili waweze kujikomboa kiuchumi. Lakini pia ni namna ya kuangalia sasa, tusiwaache baada ya mafunzo, tusiwaache, tuendelee kuwafuatilia kwa ukaribu, tuhakikishe kwamba lengo letu linatimia. Lengo letu ni kuona wanajamii wetu, especially wakina mama na watoto na vijana wanafaidika na hiki kilimo cha mwani wanachokifanya.
Naye mwezeshaji kutoka ADC Tanzania Elda Shayo akitoa mafunzo amewaasa wakulima kuitumia fursa walionayo katika kujiongezea kipato ili kuyafikia malengo yao.
Mwani ni fursa kama fursa nyingine. Kwa hiyo usiwaze tu kwenda labda niende kuendesha bodaboda au niende kufanya kazi gani. Ukifanya kiumakini ni kazi kama kazi nyingine, tena inalipa. Wewe niambie, nadhani ni vitu ambavyo tunataka tushirikishane ili tuweze kujibadilisha pia sisi wenyewe.
Yeye nauza bei ya chini zaidi unga wa mwani, kwa sababu sina ile soko ya kuendelea nikapata wateja, lakini kutokana na mafunzo nilivyopata sasa hivi nitatafuta wateja wanaohitaji unga wa mwani kutoka na nembo zangu ninavyoingiza. Kwa hivyo.
Kutoka Pemba, Fatma Suleiman.